Habari ndugu yangu Mtanzania, mimi ni SMB from Safina Travel Agency. Nitachukua dakika zako 2 hadi 3. Naomba unisikilize kwa makini sana kama una mpango au kama ulikuwa na mpango wa kuja Canada. Canada kwa mara ya kwanza mwezi wa 9 mwaka huu ita introduce kitu kinachoitwa quota to temporary residents. Quota to temporary residents. Kwa maana nyingine ita introduce idadi maalumu kwa watu wanaoingia Canada kupitia temporary residence. Hii ni kwa sababu baada ya kujifanyia assessment nchi ya Canada imegundua kwamba kuna temporary residents wengi ambao ni 7% ya population ya watu wote waliokuwepo Canada. Kwa hivyo wanataka kupunguza hiyo idadi, na miongoni mwa mbinu ambazo wanakusudia kuzitumia kupunguza hiyo idadi ni kupunguza idadi ya watu ambao wanaingia, kupunguza idadi ya watu wanaoingia, lakini at the same time kuconvert wale watu ambao wapo tayari ndani ya Canada kuwa permanent residents kwa wale ambao wana nini, kwa wale ambao wana vigezo. Na ndio maana sasa hivi waajiri, ambapo mwanzoni ilikuwa wanaruhusiwa kuajiri watu kutoka nje ya Canada ikiwa wametafuta ndani ya Canada na kwa kosa. Sasa hivi kuna vigezo vipya vimewekwa kwamba kabla hujaanza kutafuta mtu nje ya Canada kuna vigezo kadhaa inabidi uwe umevitimiza. Sawa? Miongoni mwa vigezo hivyo, mwanzoni ilikuwa ili mwajiri aruhusiwe kumwajiri mtu kutoka nje ya Canada, ilikuwa anatakiwa atafute mtu ndani ya Canada mwenye either uraia au mwenye permanent residence. Sawa, mwenye uraia au mwenye permanent residence. Sasa hivi wameambiwa kwamba hapana, unaweza ukatafuta pia watu wengine ambao sio raia na sio PR, ambao ni asylum seekers au asylum claimants, ambao kimsingi asylum claimants mwanzoni walikuwa wanapata shida kidogo kwenye kupata kazi. Of course baadhi yao walikuwa wanapata kazi, lakini wengi walikuwa wanapata changamoto kwenye kupata kazi kwa sababu waajiri walikuwa hawalitazami ili kundi kama ni kundi ambalo wanaweza kulitumia kwa ajili ya kuajiri. Sasa serikali imewaambia kabla hamjaanza kutafuta watu kutoka nje ya Canada, ndani kuna asylum seekers, ndani kuna hawa refugee claimant, naomba muwatumie hawa kwanza. Sawa? Kwa hivyo kwa utaratibu ina maana watu ambao watakuwa wanatokea nje ya Canada kwa ajili ya kuja Canada kufanya kazi watapungua automatically, kwa sababu wale ambao walikuwepo ndani pale ya Canada watakuwa wenyewe wanafanyaje, wanajitosheleza. Kwa wewe kama upo nje ya Canada na ulikuwa unatamani na ulikuwa una ndoto ya kuja Canada siku moja kwa ajili ya kutafuta maisha, kwa ajili ya kutafuta kazi, kwa ajili ya kufanya mambo yako mengine, basi jitahidi sana uweze kuomba visa kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu, kwa sababu kwa taarifa iliyokuwepo ni kwamba kufikia mwezi wa 9 Septemba 2024, kama ambavyo unaona hiyo habari hapo, basi hiyo sheria mpya itakuwa introduced, na hiyo sheria mpya ikiwa introduced ina maana kila nchi sasa itakuwa imepewa idadi maalum ya watu ambao wanaweza kuja Canada. Mfano, let's say mwaka jana Tanzania ilikuwa inakubaliwa labda watu wake kuja Canada labda watu 10,000, sawa, labda watu 10,000. Kwa hiyo kuanzia Septemba 2024 kunatoka idadi maalumu ya watu ambao watakubaliwa visa kutokea Tanzania ama kutokea nchi nyingine yoyote, kwa sababu kila nchi itakuwa imepewa idadi yake maalum. Kwa hivyo kwa kupitia njia hiyo Canada itakuwa imeweza kudhibiti idadi ya watu wapya ambao wanafanya nini, ambao wanaingia Canada. Kwa hiyo kimsingi visa zinaenda kuwa ngumu kwa sababu wakifikia idadi ya watu ambao wanawaruhusu kwa nchi husika, ina maana kwa mwaka huo hawatopokea watu wapya mpaka mwaka ubadilike. Hiyo ndio changamoto inayokuja. Na ndio maana hapo mwanzo na nadhani mpaka sasa hivi Canada wanaendelea kutoa multiple entry visa. Kwa nini wanatoa multiple entry? Kwa sababu hawataki watu wawe wanaombaomba visa mara kwa mara. Na ndio maana huko tunakoenda sasa visa zinaenda kupungua, wanaanza kutoa visa chache kulingana na idadi ya watu ambao wanawahitaji. Kwa hiyo chonde chonde, kama ulikuwa una mpango wa kuja Canada, jitahidi uweze kuomba visa kabla ya mwezi wa 9 mwaka huu 2024. Sisi Safina Travel Agency tupo kwa ajili yako. Kama unahitaji tukupe msaada wetu wa kitaalamu, Ushauri kuhusiana na visa ya Canada, tuko tayari, tunaweza tukakusaidia. Namba yetu ya WhatsApp hiyo hapo, button ya WhatsApp iko hapo, ukibonyeza moja kwa moja utakuja WhatsApp kwetu, na ukija WhatsApp kwetu tutakuunga kwenye group letu ambalo tunatoa maelezo na taarifa humo bure kabisa kwa watu wote ambao wangependa kufahamu nchi ya Canada na fursa ambazo zipo hapa. Karibuni sana Safina Travel Agency. Asante.